Sanaa ya maombi. Leo ikiwa ni part 11, tuna part zingine ambazo zimetangulia, ziko kwenye mtandao. Leo ni part 11. Haleluya. Sanaa ya maombi. Sanaa ya maombi. Ni vizuri kabisa mwamini kuweza kufundishwa. Tunaona kabisa kwamba kuna wakati ambapo wanafunzi wa Yohana waliuliza Yohana wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu kwamba tufundishe kuomba kama vile ambavyo Yohana alifundisha wanafunzi wake. Haleluya. So maombi ni suala la kufundishwa. Huwezi ukaamini tu ukawa umeokoka ukasema kwamba unajua kuomba. Kuomba ni fundisho. Haleluya. Na tukitazama kwa habari za mitume, mitume wamesisitiza sana kwa habari ya kuomba. Wamesisitiza sana, wametilia mkazo. Yesu mwenyewe aliishi maisha ya maombi, mitume waliishi maisha ya maombi, na ni kitu ambacho walikifundisha kwa kina. Haleluya. So tunajifunza kuomba kutokea kwa nyaraka kama vile ambavyo mitume walikuwa wamefundisha waamini kuweza kuomba. Haleluya. So nataka tujifunze kuhusu maombi kwa mambo machache kwa ajili ya muda, na najua kwamba tutabarikiwa sana. So leo andika subtopic kwamba tunaomba kwa ajili ya nini ama tunaomba nini? Tunaomba kwa ajili ya nini, au unaweza ukasema tunaomba nini? Tunaomba kwa ajili ya nini? Kanisa tunapoomba tunaomba kwa ajili ya nini? Je, siku hizi kanisa wametenga vitengo, nasikia hawa ni intercessor wa kuombea sijui mchungaji ama intercessor wa kuombea nini? Lakini tukiangalia kwenye kanisa tunaona kwamba mitume walikuwa wanaelekeza watu wote kuomba. Haleluya. So kanisa lilikuwa linaelekezwa watu waombe wote. Hatuoni vitengo mbalimbali kwenye kanisa vya maombi, ati hawa ni wana maombi. Mpaka unasikia wanaambiwa kwamba intercessor hafai kujulikana kanisani. Yeye ndio anasimamisha kanisa kwa kuomba, mambo tu mengi. Mambo ikiharibika wanalaumu intercessor. Wanaitwa intercessor. Lakini kwenye nyaraka tunaona kwamba kanisa lilishauriwa ama lilifundishwa namna kuomba. Haleluya. So tunaomba kwa ajili ya nini? Nataka tuweze kufahamu kwamba imani ya mitume ni imani ya Yesu Kristo. Haleluya. Imani ya mitume ndiyo imani ya Yesu Kristo. Imani ambayo mitume walikuwa nayo ni imani ya Yesu Kristo. Haleluya. Hawakutoa imani kwingine. Maanake walichokifundisha kimetokana na kile ambacho Kristo alikuwa amewafundisha. Bwana Yesu asifiwe. So usihubiri usipohubiri, maanake usipohubiri kile mitume na Yesu walihubiri, unakuwa umeingia katika makosa. Haleluya. Usipohubiri kile mitume hawakuhubiri, yani usipohubiri kile Yesu alihubiri pamoja na mitume, wewe tayari umeingia katika makosa. Haleluya. So mafundisho yako unapofundisha, lazima ufundishe kile Yesu Kristo alifundisha na kile mitume walifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana waliweka mambo wasi. Lazima tujifunze, tunajifunza kwao. So na jambo lingine nafaa tujue kwamba hatufai kuhubiri maono ama ndoto. Haleluya. Watu wengine wanategemea ndoto na maono kuhubiri kanisani. Ile ndoto anakuwa ameona, hiyo ndio ataanza kuhubiri kanisani, mambo aliyoyaona usiku wakati amelala. Hatutegemei kuhubiri ndoto wala maono. Tunahubiri kile ambacho Yesu na mitume walifanya nini? Walifundisha. Haleluya. So hatutegemei ndoto na maono ili tupate kuhubiri. Mtu anakuambia mimi naomba tu alafu nalala, naambia Mungu anipee ujumbe, kienda kulala naota ndoto alafu tayari nimepata ujumbe. Hicho sicho kile ambacho Yesu alisema. Haleluya. Mtu atusomee Yakobo 1:5. Mtu atusomee Yakobo 1:5. Kitabu cha James chapter 1 verse 5.
Yakobo 1:5.
Yakobo 1:5 inasemaje?
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe tu kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Haleluya. So tunaona kwamba Yakobo katika muktadha, unaelewa Biblia inasomwa katika muktadha. Haleluya. In context. Usomi tu kunyofoa vipengele, unasoma kwenye muktadha. So Yakobo kwenye muktadha alikuwa Anafanya nini? Anawasihi waamini waombe wapewe hekima ya kufanya nini? Ya kushinda majaribu. Haleluya. Historia kidogo kuhusu kitabu cha Yakobo. Ukianza Yakobo kuisoma moja pale, kuanzia moja pale ukiendelea, utakuta kwamba kanisa lilikuwa linapitia majaribu mengi. Haleluya. Walikuwa katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wa mateso, kanisa lilipokuwa linapitia wakati wa mateso, wakati wa dhiki, Yakobo alishauri kanisa ama aliwasihi waamini kwamba waombe wapewe nini? Hekima ya kushinda majaribu. Haleluya. Na siku zote so kumbe kuna kuomba tupewe hekima ya kushinda nini? Majaribu. Leo tunauliza swali, tunaomba kwa ajili ya nini? Haleluya. Tunaomba kwa ajili ya nini? So Yakobo alisihi kanisa kwamba waombe wapewe hekima ya kushinda majaribu. Wewe unaelewa wakati majaribu yamekuja ni wakati mtu anaweza akaropoka ropoka. Haleluya. Yaani unaweza ukaongea vile unavyotaka. Wakati unapitia majaribu, hicho ni kipindi ambacho unaweza ukaanza kuongea nje ya siri ya Mungu. Haleluya. Huku ulikuwa unajua siri ya Mungu, lakini wakati kimeumana unajikuta unaanza kusema kwani Mungu yuko wapi wakati napitia haya? Haleluya. Unajua ukianza kusema Mungu yuko wapi wakati napitia haya, unamaanisha kwamba Mungu hayuko ndani yako. Haleluya. So umeanza kutout, unashaka kuhusu Mungu. Haleluya. Si ni kama nani? Kama Yohana Mbatizaji wakati alikuwa ako gerezani, akaona Yesu haendi kumshughulikia kule, akashangaa sana, akasema hapana, nendeni mumuulize bwana. Huyu ni Masihi kweli? Maana Masihi tunaelewa anafaa angekuja kuniokoa. Lakini huyu Masihi ambaye tunasikia, tena muulize kama ni yeye ama si yeye, tumngojee mwingine. Haya ni maneno ya mtu anapitia hali ngumu mpaka inabidi aongee nje ya kile ambacho amekuwa akisema. Haleluya. Maana si yeye ndiye alitambulisha wana wa Israeli kwa Yesu. Tazameni mwana kondoo aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Maana kazi ya Yohana Mbatizaji alikuwa ni aonyeshe kabisa wana wa Israeli wamuone Kristo kwamba huyu ndiye Masihi. Lakini kaonyesha, lakini wakati wa majaribu kaanza kukua na shaka, kutout. Haleluya. So alisihi kanisa kwamba waweza kuomba wapewe hekima ili wapate kushinda majaribu. So walikuwa wanapitia majaribu kipindi kile. Kanisa lilikuwa linapitia majaribu kipindi kile. Tunaita kwa kizungu persecution. Haleluya. Naweza tukaita persecution ama mateso. Alafu kuna mahali pengine Biblia inasema adhaa kuu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Manake wakati wa kipindi kile kulikuwa na upinzani mkubwa kwa ajili ya Injili. Haleluya. Wakati wa kipindi kile, wakati Yakobo anaandika barua hii, ama wakati anasema anaongea na kanisa, kulikuwa na upinzani mkubwa kwa ajili ya Injili. Haleluya. So kulikuwa na watu wabaya. Kazi ya hiyo hekima ni ili waweze kustahimili na kubaki imara katikati ya mateso. Yaani kwa nini walikuwa wanaomba Yakobo anawasihi kwamba waombe wapewe nini? Hekima. Haleluya. Kazi ya hiyo hekima, maana huwezi tu sema walikuwa wanaomba hekima wafanyie nini? Kazi ya hiyo hekima ni ili waweze kustahimili. Kazi ya hiyo hekima ni ili waweze kustahimili, ili waweze kustahimili na kubaki imara, ili waweze kustahimili na kubaki imara. Kazi ya hiyo hekima ni ili waweze kustahimili na kubaki imara katikati ya mateso. Haleluya. Katikati ya mateso. Katikati ya mateso. Wabaki imara katikati ya mateso. Haleluya. Watu, nafikiri nyinyi ni mashahidi. Watu wengi wanapopitia kipindi cha majaribu, wengi wanatoka kanisani. Si ni kweli? Si wengi wanatafuta visingizio. Kanisa halikuniombea, kanisa halikunitembelea, kanisa halikusimama na mimi. Mnaelewa? So watu wasipoomba wapewe hekima wanapopitia changamoto, utakuta kwamba ni rahisi kuanza kulaumu waamini wengine. Haleluya. Ni rahisi kuanza kulaumu kanisa, alafu unapelekea kutoka kanisani. Shida ni nini? Kwa sababu tu hawakuja kukuona wakati ulipata mtoto. Haleluya.
Wakati ulifiwa, kanisa halikukutolea fedha vile ulitarajia. Wakati ulikuwa hospitali, kanisa halikusimama na wewe vile ulivyotaka. Haleluya. So nakuta kipindi hicho mtu anahitaji apewe nini? Apewe hekima. Haleluya. Ili apaki imara. Haleluya. Apaki imara katikati ya majaribu. Ndio sababu Yakobo anaendelea kwa kusema, Yakobo 1:24 anasemaje? Yakobo 1:24.
Anasema maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Ya, ndio sababu anaendelea kusema mambo haya. Yaani mtu ambaye unakuta kwamba wewe unaelewa, tulijifunza kuhusu kuangalia na kusahau. So, yani unahitaji kuendelea kujiangalia. Unahitaji kuendelea katika hilo neno. Haleluya. So wakati ambapo hautaendelea katika hilo neno, ni rahisi sana wakati ambapo umekumbana na changamoto, ni rahisi kujisahau hata we mwenyewe. Utasahau waamini wengine kwamba wako ndani ya Kristo. Haleluya. Utaanza kuzungumza mambo nje kabisa na jinsi ulivyo. Haleluya. So katika muktadha, manake kuna mambo magumu kanisa lilikuwa linapitia kabisa. Haleluya. Lilikuwa linapitia majaribu mbalimbali kutoka kwa upinzani. Walikuwa wanapitia majaribu mbalimbali kutoka kwa upinzani. Yakobo 1:12.
12 nasema heri mtu astahimilie majaribu,
Heri mtu astahimilie nini? So kanisa lilikuwa linapitia majaribu, mambo mazito. Heri mtu astahimilie majaribu, astahimilie.
kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima, taji ya uzima
Ataipokea nini? Taji ya uzima.
Bwana aliyowaahidia wampendao.
So, umemalizia hapo? Tuelewe kwamba majaribu hayatoki kwa Mungu. Haleluya. Majaribu hayatoki kwa Mungu. Sio Mungu anayoleta majaribu. Si Mungu anayoleta majaribu. Si Mungu analeta majaribu, bali ni changamoto kwa ajili ya Injili. Haleluya. Ni changamoto kwa ajili ya Injili. Wakuu wa ulimwengu huu walikuwa wanapinga Injili wakati ule. Haleluya. Walikuwa wanapinga Injili. Mimi nashangaa vile Kenya watu wanazungumzanga vitu vya ajabu ajabu, lakini unafaa uelewe wakati ule wakuu kabisa walikuwa wanapinga Injili. Ni kama rais apinga Injili bwana. Unajua rais akipinga Injili, elewa walio chini yake nao wamkubali, wakuwa kitu kimoja. Tutahubiri kwa usalama kweli? Hatuwezi hubiri kwa usalama, itakuwa ni ngumu. Mkikusanyika mnafurutwa, mnapigwa, mnakataliwa na mambo kama hayo. Haleluya. So kuna prayer point moja hapa. Prayer point moja hapa nataka uandike kwamba number 1 ni kuomba hekima ili watu waweze kustahimili majaribu kwa ajili ya Injili. Hiyo ni prayer point number 1. Hiyo ni prayer point number 1 ambayo tunaweza tukaandika kwamba prayer point number 1. Kwa nini tuseme kwamba tunaomba kwa ajili ya nini? Number 1 ni kuomba hekima ili watu waweze kustahimili majaribu kwa ajili ya Injili. Wawe imara. Wawe imara. So tunapokutanika kwenye kusanyiko ni vyema kuomba kupewa hekima ili watu waweze kustahimili majaribu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Injili, waweze kuwa imara, wawe imara. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wawe imara. Yakobo 5:13.
5:13 na inasema
5:13.
mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
So Yakobo anajaribu kusema kwamba Yakobo anajaribu kusema wakati uko katikati ya majaribu, you need to pray. Haleluya. Unahitaji kuomba. Wakati uko katikati ya majaribu unahitaji kuomba, si kulalamika. Unahitaji kuomba. Haleluya. You need to pray. Unahitaji kuomba.
Tunahitaji kuomba. Wacha tuone katika muktadha. Hapo umesoma ni Yakobo 5:13. Katika muktadha tusomee kuanzia 7 hiyo 10 na hiyo 5, Yakobo 5:7 mpaka 8.
7 inasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Vumilieni. Tuko pamoja? Nasema vumilieni. Haleluya. Vumilieni.
Tazama mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Yes.
Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia.
Alafu umesoma 8.
Yeah.
Soma, tunasoma kwenye muktadha, soma 1 mpaka 5. Yaani nini? Soma Yakobo 1:1 mpaka 5.
Yakobo 1:1 mpaka 5. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Soma kitabu hiki, ukianza tu kukisoma, hata ukienda huku mbele inakuwa rahisi kuelewa, si ni kweli? Inakuwa rahisi kuelewa. Ukianzia katikati itakusumbua. Ndio unaona tunasoma katika muktadha. Haleluya. Na unaelewa kwa wakati tumeanza kuzungumzia mateso wakati ule. Anasemaje?
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Sorry. Ni hivyo. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Yes. So kulikuwa na mateso kwa ajili ya nini? Ya Injili. So walikuwa waombe ili waweze kusimama wapite katika yale majaribu. Haleluya. Maana majaribu hayakui permanent. Ni kitu kinakuja kinapita. Haleluya. Waweze kupita katika yale majaribu. Hebu nisomee Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6.
Wafilipi 4:6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
So Paulo pia anatoa maelekezo pia kwa Wafilipi, pia walikuwa wakipitia katika kipindi cha mateso. Haleluya. Wafilipi pia walikuwa wanapitia kipindi katikati ya mahali, kipindi kile cha mateso pia. Walikuwa wanapitia kipindi cha mateso, walikuwa wanapitia kipindi cha mateso, walikuwa wanapitia kipindi cha mateso. Walikuwa wanapitia kipindi cha mateso. Tusomee Yakobo 3. Ni Yakobo 5, tutia Yakobo 5:13 na 14. Yakobo ngapi? 5:13-14.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo.
So ona kitu ya kwanza, prayer point ya kwanza tulisema unaomba upewe nini? Hekima. Haleluya. Prayer point ya pili tutaandika kwamba ukiwa katika majaribu you need to pray. Haleluya. Yaani wakati uko katika majaribu unahitaji kuomba. Unahitaji kuweza kuomba. Wakati uko katika majaribu unahitaji kuomba. Ukiwa katika majaribu ama katikati ya mateso unahitaji kuweza kuomba ili uweze kusimama. Haleluya. Unahitaji kuomba ili uweze kusimama. Ili uweze kusimama, upite katika yale majaribu. Upite katika yale majaribu. Alafu tusome hiyo 5:13 na 14.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. 15 inasema, au 14, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaita wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
4. So prayer point ya tatu tutaiita kwamba ni kuomba kwa ajili ya ndugu mgonjwa. Haleluya. So kanisa linahitaji kuomba. Hiyo ni prayer point. Wakati tuko kanisani, kama kuna ndugu kama yule alisaini mgonjwa, nafikiria tukitoka hapa tunaweza tukapitia huko tuombe. Haleluya.
Naweza tukapitia huko tuombe. Mke wa Joshua ni mgonjwa, mkumbuke kwenye maombi yako. Haleluya. So hilo ni jambo nzuri. Prayer point ya tatu, tunaomba pia kwa ajili ya ndugu mgonjwa. Tunaomba kwa ajili ya ndugu mgonjwa. Haleluya. Maana watu wanauliza tunaomba kwa ajili ya nini? Unahitaji wakati, unahitaji kuomba upewe hekima, pate kushinda majaribu. Prayer point ya pili, wakati uko katika majaribu unahitaji kuomba. Yaani kitu unahitaji kiwe wapi? Set kwenye akili yako. Haleluya. Maana watu wengi wakiwa katika majaribu huwa wanafanyaje? Wanalalamika, si ni kweli? So unahitaji waache kuanza kusumbukana, sasa nitaomba nini? You need to pray ili upate nini? Uwe imara katika yale mateso, katika zile changamoto, yaani ufuke salama. Haleluya. Ufuke bila kuteta, ufuke bila kumlaumu Mungu. Haleluya. So ya tatu, tunaomba kwa ajili ya ndugu mgonjwa. Haleluya. Tunaomba kwa ajili ya ndugu mgonjwa. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 43 kwa haraka. Acts chapter 9 36 to 43.
36 inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko,
Walisikia mtume yuko huko.
wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao.
So hiyo inatilia mkazo kwamba mwamini anaweza akapatwa na changamoto za kiafya. Haleluya. Mwamini anaweza akapatwa na changamoto za kiafya na akipata tunaomba. Haleluya. Akipata tunaomba. So mwamini anaweza akapata changamoto za kiafya. Mtu asikwambie kwamba mwamini hawezi akapata changamoto za kiafya. Mwamini anaweza akapata changamoto ya za kiafya akagonjeka. Haleluya. Tunaona Dorcas mpaka alikufa. Unaona mpaka alikufa. So mwamini anaweza akapata changamoto za kiafya, lakini tunaelekezwa kufanya nini? Kuomba. Haleluya. Tunaelekezwa kuomba. Tunaelekezwa kuomba. First Peter 3:12. First Peter chapter 3 verse 12.
Verse 12 inasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
So mitume walielekeza waamini kuomba kwa sababu hao ni wenye haki. Haleluya. Mitume walielekeza waamini kuomba. Anaposema macho ya Bwana, amesema macho ya Bwana yanafanya nini?
Iko juu, huelekea wenye haki
Wenye haki manake ni walioiamini Injili. Ehe. Na kufanya nini?
na masikio yake husikiliza maombi yao.
Yes. So mitume walielekeza waamini kuomba kwa sababu hao ni wenye haki na nasema Mungu wasikiliza. Mungu huwasikiliza. Mungu husikiliza maombi ya wenye haki. Haleluya. Mungu husikiliza maombi ya wenye haki. So wewe kama mwenye haki usisite kuomba. First Peter chapter 3 13 to 17.
17 inasema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema,
Tena mateso. Afadhali
kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Anaposema ikiwa ndio mapenzi ya Mungu, haina maana Mungu ndiye analeta mateso kwako. Watu wengi wakisoma hapo watakwambia sana Mungu analeta mateso. Si Mungu analeta mateso. Wewe ukiwa katika mapenzi ya Mungu utapatikana na mateso. Haleluya. Unapata mateso kwa ajili ya Injili. Soma mpaka 17. First Peter 3:13 to 17.
Kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu, mwili wake akauua, bali roho yake akauhuishwa.
17, umefika 17.
Yeah.
So Peter alikuwa anazungumzia mateso yao kwa ajili ya Injili. Haleluya. Peter alikuwa anazungumzia mateso yao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Injili. Anasema heri kuteswa. Haleluya. Heri kupitia mateso kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kutenda mema. Haleluya.
Amen.
So mimi nashangaa vile watu wanasema dhiki kuu inakuja huku mbele, na Biblia inathibitisha kwamba mateso yalikuweko makali sana. Haleluya. Mateso yalikuweko makali sana. So Wafilipi 4 Wafilipi 4:6 tumesoma. Tulikuwa tumesoma. Eh? Soma 1 Timothy chapter 2 1 to 4. 1 Timothy chapter 2 1 to 4. So kwa Wafilipi tumeona mateso, kwa Petro tunaona mateso, kwa Matendo ya Mitume tunaona, kwa Yakobo tunaona mateso. 1 Timothy chapter 2 1 to 4.
Inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani.
Yeah. Yeah. Tuishi maisha ya utulivu na nini?
Na amani
Na amani. So hii inakuonyesha kitu tayari. Haleluya. Tena kulikuwa na kipindi ambacho hakikuwa rahisi. Kipindi ni kile kile. Ehe.
katika utauwa wote na ustahivu, ili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Yes. Haleluya. So Yakobo 1 tulikuwa tumesoma Yakobo 1:1 mpaka 5. Yakobo 1, Yakobo 5:13 tumesoma.
Yeah.
Tumesoma na tuliona walikuwa wanateswa kwa ajili ya nini? Ya Injili. Haleluya. Kulikuwa na dhihaka, matukano, kulikuwa na mateso, kulikuwa na dharau na kadhalika kwa ajili ya Injili. Haleluya. Yaani mitume walidharauliwa, walidhihakiwa, waliteswa. Haleluya.
Amen.
Walitukanwa. Yaani walionekana watu bure, walionekana watu wasiokuwa na faida. Imagine. Ni kama ukiwa Muislamu alafu uokoke. Unajua wasasi jamii itakuona wewe mtu bure kabisa. Yaani watakuona wewe ni mtu usiokuwa na faida kwao. Haleluya. So hivyo ndio mitume, yani wewe unaelewa Israeli walikuwa na hiyo dini yao, hiyo dini ya Kiyahudi ile. Hao jamaa wakati wengine walianza kukataa dini na kumkubali Kristo, walidharauliwa wakaonekana hata, yani kama mtu asema hata we si Mkenya by the way. We si wa hapa, hata we si wa familia yetu. We mtoto wa damu kabisa. So walidharauliwa kabisa tu kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Kwa sababu ya Kristo walitupwa tupwa huko, walikataliwa, walipitishiwa mateso na hakuna namna wangekimbia, ilibidi kwamba injili iendelee. Haleluya. So walitenda mema, walitenda mema kwa ajili ya Kristo. So anaposema heri mtu kuteswa kwa ajili ya kutenda mema, mema pale hana maana ya kusema utembee katika matendo mema. Haleluya. Unajua hapa azungumzii wewe kujitunza, kutofanya mabaya. Kuteswa kwa ajili ya mema ni kuhubiri Injili. Haleluya. Kutenda mema pale ni kuhubiri Injili. Heri kuteswa kwa ajili ya kuhubiri nini? Injili. Kuna mahali alisema, tulisoma sisi kwa wapi? Kwa Petro. Kwenye alisema heri uteswe kwa ajili ya kutenda nini? Mema. Haleluya. So kama unateswa kwa ajili ya kuhubiri Injili, jua kwamba unatenda mema. Haleluya. Unatenda mema. So hapo mema si wewe kuanza kujikasa kufanya vitu fulani na vingine kuvikataa. Anazungumzia habari za Injili. Habari za Injili. Tuelewe kwamba waamini wana ndoto na maono moja. Na ni kama uniform. Haleluya. Sisi waamini wote ndoto yetu ni moja, maono ni moja. Unajua siku hizi ndio unasikianga hili kanisa lina ndoto yake. Hili na yaani tukija umeshaisikia mtu anasema ndoto yangu. Kuna wengine wanasema ndoto yangu ni kuwa mhubiri mkubwa. Hicho ndio nazungumzia. Sizungumzie yenye unalala usiku unaota. Chenye huo mhubiri anahubiri, ndoto yangu ni kuwa mhubiri mkubwa, sio kanisa kubwa la watu wengi, sio nini, kumiliki magari, vitu kama hizo. Muamini, kanisa halina ndoto tofauti tofauti. Kanisa lina ndoto moja. Tukija kwa maono, Siku hizi utakuta kanisani limeandika maono, ati our vision si yani hao maono yao, hawa wanaandika maono yao, hawa wanaandika maono yao. Utasikia wengine wanakuambia maono yetu ni kuraise wafalme kanisani. Ni kuraise, ni kutoa watu chini na kuwainua juu kifedha, kimaisha. Haleluya. Yaani hiyo ndio maono yaliyo nayo. Lakini tuelewe maono ni moja, ndoto ni moja. Haleluya. Issue hapa ni kusudi lako. Haleluya. Issue ni kusudi lako. Kusudi la kuhubiri injili ni nini? Haleluya. Tunahubiri kusudi la Mungu. Tunahubiri kusudi la Mungu ama tunafanya mambo ya kwetu? Kusudi letu ni moja, ni kupeleka injili kwa nini? Kwa mataifa. Haleluya. Kusudi letu ni tupeleke injili kwa mataifa. Hicho ndio Kristo anakisema. Huo ndio mwito mkuu ambao Bwana amesema. Tupeleke injili kwa mataifa, tupeleke injili kwa watu wengi. Haleluya. First Peter chapter 4 7 to 9.
4:7 nasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
Kupendana.
kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Sababu watu wakipendana hawataanza kulaumiana laumiana kwa sababu ya mambo madogo wanaoyaona kwa wengine, eh?
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika.
So kwa njia rahisi hapa Petro anasihi kanisa pia hapa kuna kuombea wenzetu. Haleluya. Tunawaombea waamini wenzetu. Tunawaombea nini? Waamini wenzetu. Tunawaombea waamini wenzetu. Tunawaombea waamini wenzetu. Hebu nisomee tena hiyo 7 to 9.
Inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
So unaona, sana sema mkeshe katika sala, mkeshe katika sala. Kwa nini mnakesha katika sala?
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
So wakati ona tunapokesha katika sala, matokeo ni kupendana. Haleluya. Tunapokesha katika sala, tunapoombea ndugu wenzetu, matokeo ya kuwaombea ni kufanya nini? Kupendana. Haleluya. Dada, siwezi nikakuchukia, nikakunena vibaya wakati nakuombea. Ninapokuombea ninatarajia kuona mema. Si kama unaona? Hebu nikuulize, si kama umeshaifanya experience. Wakati maybe ulikuwa na mtu fulani amekukasirisha na moyo wako umekunjamana kumuhusu yeye. So huyu mtu mkakutana na wewe unaelewa, ukikasirikia mtu hata wesi, wacha tuseme kweli. Kama mtu umekasirikia mtu utakangi hata afanikiwe, si ni kweli? Hiyo tuseme tu kweli. Wacha tusiongee kinafiki hapa. Mtu ukikasirikia tu mtu utaki hata afanikiwe, unataka hata mambo yake yaharibike, si ni kweli? Sasa ukiombea huyo mtu, ona maji nilikuwa nataka usifanikiwe kwa sababu umenikosea. Unajua tukikutana ukanisi tukaongea mpaka ikafikia mahali for example sema kwamba bwana nikumbuke katika maombi. Unajua wakati nitaanza kukuombea, nikiomba nitasema kwamba Mungu mfanikishe, mpe nguvu atoke katika hiyo hali. Unapata? So kwa nikiomba sitataka nione umetoka hapo. Ninapoomba natarajia kuona umetoka katika ile hali. Haleluya. So tunapoomba inatusaidia kufanya nini? Maana ninapokuombea na kuombea ufanikiwe, na kuombea usimame, na kuombea wakati wa majaribu usiyumbishwe, na kuombea upewe hekima kwa ajili ya kushinda majaribu, na kuombea kwamba ustahimili hali yote ambayo inakuja mbele yako. Si ni kweli? So ninapoomba naangalia na tazamia kuona yakitendeka. Haleluya. So hiyo tayari inachangia kufanya nini? Sisi kupendana. Haleluya. So matokeo ya kusali, matokeo ya kuomba ni matokeo yake tunaona ni kupendana. Haleluya. Matokeo ni kupendana. Romans chapter 12 9 to 12.
Amenichukua gari yangu akatoroka nayo.
Tuelekea kumaliza. Romans chapter 12 9 to 12.
9 inasema, pendo na lisiwe na unafiki.
Pendo na lisiwe na unafiki.
Lichukieni lililo ovu,
Lichukieni lililo ovu.
mkiambatana na lililo jema. Mpaka 10.
Umefika?
9.
Nimesema 9 mpaka 12. Romans chapter 12, 9 to 12.
Kwa pendo la undugu
Kwa pendo la undugu.
mpendane ninyi kwa ninyi,
So unaona, wanataka tuombeane. Ukiomba upendo unakuwa.
kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
So kumtumikia Bwana ndio hiyo kupenda ndugu, ndio hiyo kuombea ndugu.
Kwa tumaini mkifurahi
Waamini siku zote tunapokutana tunafurahi.
katika dhiki, mkisubiri katika kusali,
Mkisubiri katika kusali. Yakobo tena anaandika nani huyo? Paul anaandikia kanisa. Unasikia tena kanisa lilikuwa lina ile shake up ya mateso, shake up ya dhiki, mateso kwa ajili ya Injili.
mkidumu.
Mkitubu. Haleluya. So ni kitu kimoja tu. Ni kitu kimoja. Yaani unaona Paul anafundisha, chenye Paul anafundisha, chenye Petro anafundisha, chenye Yakobo anafundisha ni kitu kimoja. Haleluya. Walifundisha kitu kimoja. Amen. 1 John chapter 5 14 to 15. Ngaje KJV nasema vizuri zaidi hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana
1 John chapter 5 14 to 15.
14 nasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Mtu ako na KJV asome. Mwenye ako na King James atusomee. Maana inafaa ikuwe tukiomba chochote ni mapenzi yake kutusikia. Maana hapo kulingana na vile Kiswahili kinazungumza hapo, watu wana nasemaje?
And this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us whatever we ask, we know that we have the petition that we desired of him.
Kwa Kiswahili nasemaje?
Kwa Kiswahili nasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake.
Unaona? Anasema tukiomba kitu sawa sawa. Sasa unajua ukisema tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, hiyo ndio wakati mmoja, ndio wakati watu wakishaomba, alafu unasikia Bwana, kuna vile tulikuwa tunasema kama tu kuomba kwa mapenzi yako, sijui kama tu kufanya nini. Yaani wakati mnataka kuomba kulingana matamshi yanasungumzwa mwisho, mnataka kumueleza Mungu kwamba kuna uwezekano kuna mambo hatukuomba kwa mapenzi yako. Hayo wayaweke kando. Na yale tumeomba mapenzi yako, si kama unapata hicho kitu. Mama Douglas anisaidie, wewe ndio ulikuweko wakati ule wa hii mambo. Tulikuwa kabla hatujaomba, sijui kuna vile tulikuwa tunasema, Papa tunakuomba, kile tutaomba hapa iwe ni katika mapenzi yako.
Mapenzi yako.
Si kama unaelewa vitu kama hizo. Sasa unakuta kwamba tulikuwa tunasemaje?
Ndio
Mfano mmekutana kwenye nyumba mkasengenya, wakati mnamaliza kusengenya, si huyu ni muamini ametembelea muamini mwingine, si huwa anaomba. So wakati anataka kuomba atoke, utasikia anasema Baba, tunakushukuru kwa nafasi
Yale ambayo tumenena kinyume na mapenzi yako
Yaani kuna namna ambavyo mnajishuku shuku. Yaani ni kama Mungu ameweka standard. Wakati unaomba kama hujafikia standard ya mapenzi yake, yaani for example, wacha tuseme leo umemuomba Baba akupe mkate. Na haikuwa mapenzi ya Baba kukupatia mkate leo. Wewe ulikuwa uombe samaki, lakini uliomba mkate. Sasa kama Baba alikuwa anataka uombe samaki na wewe ukaomba mkate, sasa hujaomba katika mapenzi ya nani?
ya Baba.
Si kama unaelewa kile chenye nasema.
Sasa huu mstari hivyo ndio tulikuwa tumenukuu mstari huu na tulifundishwa hivyo kwamba kuna mambo mengine watu wanaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Mtu anaomba Mungu ampe mke wakati Mungu anasema utapata mke ukifikisha 30 years. Unaelewa hicho kitu? So unaambiwa umeomba nje ya mapenzi ya nani? Ya Baba. Tuko pamoja? Huu mstari unafaa usomeke hivi: tukiomba chochote ni mapenzi yake kutusikia. Simuandike hiyo. Andika kwamba huo mstari huo wenye tumesoma inasema tukiomba si katika mapenzi yake sijui nini. Huo mstari unasomeka tukiomba chochote ni mapenzi yake kutusikia. Yaani ni mapenzi ya Baba kutusikia. Haleluya. Tunapoomba chochote kwake ni mapenzi yake yeye kutusikia. Haleluya. Unajua kulingana na vile Kiswahili kinasoma pale, inamaanisha kuna mambo wakati unaomba, kuna mambo Mungu anasikia, kuna mengine anasipa masikio. Lakini hapa huu mstari unafaa uwe tukiomba chochote ni mapenzi yake yeye kufanya nini? Kutusikia. Mungu yeye ni mapenzi yake, wewe umshawishi akusikie. Yeye ni mapenzi yake, yuko hapo kusikia. Hakuna siku anasipa masikio. Haleluya. Yeye ni msikiaji. Tuko pamoja? Ni kama vile tunasema Baba ni mpeanaji. Yeye ni nani? Ni mtoaji. Haleluya. Hahitaji wewe umshawishi ndiye atoe. Yeye anaitwa mtoaji. Kwa wema na wabaya anatoa. Tuko pamoja? Haangalii huyu ni mbaya, hachaamini akose kumpatia, no. Anapatia kwa wote. Haleluya. Anapatiana kwa wote. So hapa tutasema kwamba Yohana anaelezea chochote kile ambacho tunahitaji. Haleluya. Yohana alikuwa anaelezea chochote ambacho sisi tunahitaji. Tuko pamoja? Narudia, Yohana alikuwa anaelezea chochote ambacho sisi kama waamini tunafanya nini? Tunahitaji. So mahitaji yetu sio kile Mungu anataka. Haleluya. Yaani kile Yohana anafundisha, mahitaji yetu sio kile Mungu anahitaji, anataka. Maana ukisoma kwa Kiswahili inaonyesha kana kwamba wakati tunaomba tunafaa tuombe kile Mungu anataka peke yake. Haleluya. Yaani kama Mungu amesema leo hutakula, nimesema leo hutakula sima, utakula wali. Wewe unaitisha Mungu akupe sima na alikuwa ametaka akupe wali. Unakuwa umeomba nje ya mapenzi yake. Si hicho. Yohana anafundisha kwamba anaelezea chochote kile ambacho sisi kama waamini tunahitaji. So mahitaji yetu sio Mungu anataka. Yaani si kile Mungu anataka akupatie, ni kile wewe unahitaji. Haleluya. Wakati unaomba kwa Mungu mahitaji yako, si wewe ndio unataka? Si wewe ndio unataka?
Ndio.
Si Mungu anataka, wewe ndio unataka. So anasema wakati tunaomba chochote, Mungu anafanya nini? Ni mapenzi yake kutusikia. Tuko pamoja?
Ndio.
Ehe. So sio kile Mungu anataka. So ni kile sisi tunahitaji. Haleluya. Ni kile sisi tunahitaji. So swala ni mapenzi iko katika kusikia. Swala hapa, msisitizo hapa Yakobo anasisitiza, ni Yakobo tunasoma? Yohana anasisitiza swala kuu hapa ni mapenzi iko katika yeye kutusikia. Haleluya. Watu wengi wanapoomba wanaenda kwenye maombi wakati kwenye akili zao wanajua Mungu hawasikilizi. Lazima wafanye mambo fulani ndio Mungu aweze kuwasikiliza. Tuko pamoja? So Yakobo anasema chochote tunachoomba Mungu anatusikiliza. Haleluya. So swala hapa anaingisha kitu ndani ya waamini kwamba Mungu sikiliza. Haleluya. Haleluya. So usiende kuomba wakati unashaka kwamba sijui atanisikiliza leo.
Leo sijakaa vizuri, sikuwa nimefunga, sikuomba, sikujitakasa. Anasema wakati unaomba yeye husikiliza, ni mapenzi yake. Haleluya. So suala liko katika kusikia, sio tunachohitaji. Yaani suala hapa sio tunachohitaji, suala liko kwa yeye kutusikia. Haleluya. Tano, unapata suala haliko kwa kile tunahitaji. Mada kuu hapa anafundisha kwamba Mungu sikia. Haleluya. So wakati wote unapoomba, ndugu, unafaa ujue Mungu hufanya nini?
Usikia.
Mungu sikia. So suala si kile wewe unahitaji. Maana tukisema hapa kila mtu anahitaji, si ni kweli? Lakini tunakuuliza, je, wakati unahitaji hicho, wakati unaenda kuomba, una uhakika Mungu atakusikia? Mwingine atasikia, kwa huyu Mungu wakati mwingine anaangalianga standards. Sina uhakika kama atanisikia, lakini nitaomba tu. So kuna naweza tarajia yes, no, wait na kadhalika. Haleluya. Anatoa part ni ile mindset mbaya kwamba hiyo watu wajue Mungu wasikiliza. Haleluya. Haleluya. So hapa prayer point tunaweza tukasema unaomba chochote kile unataka. Unaomba chochote kile unataka. Unaomba chochote kile unataka. Unaelewa tukisema anavyosema chochote kile unataka, ujue sisi ni waamini. Haleluya. So wakati unafundisha waamini, wewe unajua vizuri mwamini hataomba kupewa mke wa mwingine. Ama sio hivyo? So tusemi uombe vitu zingine ambazo haziingia akilini. Unaona gari la mwingine unaanza kuomba, hiyo si ni tamaa. Hiyo itakuwa ni tamaa na ubinafsi. Kwa hiyo unajua tuna mahitaji mengi ambayo tunahitaji. Mahitaji kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Tunahitaji school fees, tunahitaji watoto wetu wasome. Tuna mahitaji mengi. Tunahitaji kazi nzuri ambayo itatupatia nafasi ya kutumikia Mungu pasipo struggling. Haleluya. So haja kuomba kupewa vitu vya wenyewe. Sisemi mambo ya kupossess. Haleluya. So prayer point pia unaweza unaomba kwa ajili, unaomba chochote kile unataka.
Amen.
Hebrews chapter 13, nafikiria huo ndio mstari wa kusoma, huo tutasoma wa mwisho. Hebrews 13:20 to 21.
20 nasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi
Awafanye ninyi.
kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele.
So mwandishi anaomba kwa ajili ya waamini, anaomba kwa ajili ya waamini. Mwandishi pale alikuwa anaomba kwa ajili ya waaminio, kwa ajili ya waaminio. So mwisho wa maombi yake, mwishowe wakuwe wakamilifu katika kila tendo jema. Haleluya. Silo ni jambo unaweza ombea waamini, si ni kweli? Ya, ni jambo ambalo unaweza ombea waamini kwamba mwisho wa maombi yangu ni ombi langu kwamba wakuwe wakamilifu katika kila tendo jema. Haleluya. So hiyo ni sana prayer point pia. Unaweza unapoombea waamini, unataka kuona matokeo yake kwamba wawe wakamilifu katika kila tendo jema. Sio kuomba udhaifu wa watu. Usiombe udhaifu wa watu. Si swala la kuomba udhaifu wa watu. Wengine wanaomba udhaifu wa watu. Unajua hapa mimi sijaona hata mahali pamoja kwenye nyaraka inasema kwamba wanaomba ndugu fulani aache wizi. Iko kweli? Ati leo mmekusanyika kwenye mkesha mnasema tuombee fulani. Kwanza mnamtaja. Amekuwa mwizi sana. Tuombee mama fulani. Ndoto zimekuwa nyingi, anaonekana ni msengenyaji sana, anaharibu. Hata kama ni msengenyaji, hiyo si prayer point. Haleluya. Prayer point ni kuomba watu wakuwe rooted katika neno. Mwisho wawe wa nini? Wawe wakamilifu katika kila tendo jema. Haleluya. So usifocus wakati unaomba, don't focus kwa udhaifu wa watu. Usifocus katika udhaifu wa watu. Focus kwa kila ambacho unataka uone kizuri kutokea kwao.
Haleluya. Usifocus katika uzinzi na kadhalika. Wengine wana focus katika uzinzi. Sasa unaotaka kuombea mtu unamwombea, "Baba, tunaomba ache uzinzi." Uzinzi unaomba mtu ache. So utaomba sana. Tunaomba, tunataka tuone mabadiliko kutokea kwake. Tunaomba kwamba akili zake siweze kufahamu ile kweli. Haleluya. Akijua iliyo kweli ni vitu ambavyo vitafika mahali ataviacha. Haleluya. Tutaanza kuona mabadiliko ndani ya mwamini. So maombi ya mwamini ni kuomba kwa ajili ya wengine. Yaani maombi yetu zaidi ni kuomba kwa ajili ya wengine. Haleluya. Hayo ndio tunaweza kusema maombi makuu ni watu kuamini waombe kwa ajili ya waamini wenzao. Maana mwishowe kutakuwa na kupendana. Haleluya. Hizo chuki, kusengenyana kanisani. Nashukuru by the way, Mungu ni mwema. Hapa mambo ya masengenyo sijui yaliendanga wapi. Tangu tujifunze neema, mambo mengi yalikufa. Haleluya. Maana ulikuwa unasikia kidogo wakati mmemaliza ibada fulani kaenda kwa fulani. Wakaanza kuzungumza mambo, wakaongea mambo. Sasa mmemaliza kuzungumza, badala ya ishie huko, unaanza kuleta pande hii. Unaona vile kunakuwa. So watu wasema neema inasababisha watu watende dhambi, lakini mimi nasema neema inasaidia watu kutoka katika ubaya. Haleluya. Neema inasaidia sana. Maana nimekuwa nikiambia mtu leo, sisi bana, sisi by the way penye tumefika ni mbali. Kama wewe bado uko kwenye miaka ya huko nyuma kuangalia mambo ambayo watu walikufanyia, sijui watu walifanya nini, yaani wewe uko mbali sana. Maana watu walishtoka kwa yaani vitu vilivyokufa. Sasa watu wameenda. Wewe ukisema mambo yako mtu anakuangalia tu anasonga mbele. Si ni kweli? Hatu focus kwa the past. Hatu focus sijui nani alinifanyia, nani alinifanyia hii, sasa itafanya hivi. No. Tunasonga mbele. Haleluya. Tunasonga mbele. Haturudi nyuma. Wewe ukibaki hapa kwanza kusema, oh walinifanyia hivi, oh sijui nini, oh sijui nini, oh hao watu. Wewe unazungumza watu wenye wameendelea kuenda bana, wamepaa angani. Watu wanaenda tu hivi, unaona tu hivi kila mtu ako tu hivi anaogelea kwa utukufu wa Mungu. Halafu wewe unazungumza mambo ambayo yalishakufa na yamepitwa na wakati. So muamini anahitaji kuomba kwa ajili ya nini? Ya wengine, kwa ajili ya wengine. So wakati tunaposema, nimesema kwamba maombi makuu ya muamini ni kuomba kwa ajili ya wengine. Maanake tunaomba kwa ajili ya ukuaji wao wa rohoni. Tunaomba kwa ajili ya ukuaji wao wa rohoni. Tunaomba hao wanaoonekana wadhaifu kanisani, tunaomba nao waweze kukua. Haleluya. Tunaombea kanisa kwa ajili ya ukuaji wa rohoni. Watu wakikua kwa masuala ya rohoni, na kuambia tutapepea juu, tutakuwa uniform. Haleluya. Yaani kila mtu awe na bidii. Wewe umekuja ibada jioni, mwingine yuko kwa nyumba, si kwamba kuna kitu anafanya muhimu. Chenye tunajifunza yeye hajifunzi. Kuna mtu, kuna mitandao tunatuma mafundisho, kuna mtu hata angalii. Ni ombi letu kwamba kila mtu awe na bidii, awe na shauku ya kutaka kuona leo nini imepostiwa, si ni kweli? Awe na shauku ya kuweka bidii. Leo mpaka niwe kanisani, nataka kusikia leo watasema wanafundisha nini. Nina kiu, nina hamu ya kusikia. Uwe na hamu vile ambavyo unasikia hamu ya kunywa maji. Ni nani hapa huwa anasikia hamu ya kunywa maji alafu anakosa kunywa? Niambieni ukweli. Hata kama hakuna maji karibu na kuna ile ya kuuza, sina kitu nunue. Ukate kiu, ama sio hivyo? So watu wawe na kiu namna kwamba hakuna dawa nyingine inaweza replace kiu ya neno. Ana make sure kwamba mpaka liingie. Haleluya, mpaka liingie. Hivyo tutakuwa uniform. Haleluya, tutakuwa uniform. Hakuna mtu ataona mwingine ako chini. Tutakuwa uniform. Wala ambao watakuwa wanakuja kanisani hawaelewi Injili, hao ndio tunawalea tukiwakuza na wakuje wafikie level ambayo tuko. Haleluya. Yeah, tunahitaji tuwe uniform. Unajua inafika mahali hata ukiona tunataja vipengele, wacha tuseme kama tuko mkutano hapa ya viongozi ama ya sisi wenyewe, haturekodi chochote mfano. Tunaanza kuzungumza mambo ya watu wazima. Unanukuu maandiko, si swala la lazima usome, si ni kweli? Maana wakati tunasema Yohana anasema hapa hivi na hivi na hivi, alikuwa anamaanisha hivi.
Unasema hapo kweli ni kweli ni kweli ni kweli. Si wanasema wana anasema hivi, wakati unafafanua mtu ndio huyo anang'ang'ana mpaka atafute na ni kiongozi. Yaani nasema kuna wakati tunazungumza kama watu wazima, si ni kweli? Tunasemesana. Unajua tukisemesana watu wazima inarahisisha, maana hapa unakuta lazima tufungue maandiko tusome kwa sababu tunarekodi kwa ajili pia mwingine pia kutusikiliza. Si ni kweli? Tunafanya hivyo kwa sababu kuna mwingine hata kufungua hiyo Biblia ukimwambia fungua anachukua taka mbili ndio apate kwenye umemwambia afungue. So inabidi hata mwingine umesema tusome mahali fulani, hajui kama hicho kitabu kiko kwa Biblia. Mambo yenye unayataja ukisema utaje off it, nakwambia atapaki mdomo wazi, anajiuliza kwani Biblia inakuanga imezungumza hii? Hii inakuwa kwa Biblia. So inabidi ufanye nini? Nafaa tufike juu. Haleluya. Wote tuwe in level. Sasa tunaomba kwa ajili ya ukuaji wa rohoni. Ukuaji wa rohoni. Na hiyo ndiyo njia ya kudhihirisha upendo. Haleluya. Hiyo njia tunapoombea waamini kwa ajili ya ukuaji wao wa rohoni ni njia ya kudhihirisha upendo. Haleluya. Anaposema upendo wa ndugu kwa ndugu, asemi tu, anasisitiza kwamba tunapoombeana kwa ajili ya ukuaji wetu wa kiroho ni njia ya kudhihirisha upendo. Haleluya. Bwana mtaja Matthew, nataja Sister Maki, nasema Bwana fanikisha watumishi wako waweze kuona nuru. Haleluya. Giza likaondoke kwenye nia zao, waone mwanga, waone pendo la Bwana likitirika ndani yao, waone kile Kristo alifanya katika maisha yao. Wasitembee katika shaka, bali watembee katika uaminifu wa Bwana. Waone kile Bwana alikifanya, waone kile waendako hawako gizani. Haleluya. Wakati naomba nadhihirisha upendo. Haleluya. Mtu kama uniombei sasa, wadhihirishaje upendo? Maana kama uniombei hautarajii mazuri kutoka kwangu. Ukiniombea lazima kuna mambo utatamka, ama sio hivyo jameni? Ya, midomo zetu zina power. Maneno yetu yana nguvu. Tunapozungumza yanatokea. Tunaumba mambo. Haleluya.
Hallelujah.
So hiyo ni njia ya kudhihirisha upendo. So huduma ya maombi ni kwa watakatifu. Kimalizia. Huduma ya maombi ni kwa watakatifu. Huduma ya maombi ni kwa watakatifu ndani ya Kristo. Huduma ya maombi ni kwa watakatifu ndani ya Kristo. Huduma ya maombi ni kwa watakatifu ndani ya Kristo. Alafu endelea kuandika. Tumesema huduma ya maombi ni kwa watakatifu ndani ya Kristo. Alafu andika tena, kumtumikia Mungu ni kutumikia waamini wenzetu ama waamini wenzio. Kumtumikia Mungu ni kuwatumikia waamini wenzio. Haleluya. Huwezi tu kusema unatumikia Mungu nje ya kuwatumikia watu waamini wenzako. Maanake kumtumikia Mungu ni kutumikia mwili wake. Mwili wake ni nini? Ni kanisa. Haleluya. Kanisa ni kusanyiko la wana wa Mungu, kusanyiko la watu walioamini. Haleluya. So kumtumikia Mungu ni kutumikia waamini wenzako ambao ni mwili wa nani? Wa Kristo. Haleluya. So tunahitaji kuomba na tutoke katika maombi ya ubinafsi. Haleluya. Tunahitaji kuomba na tutoke katika maombi ya ubinafsi. Maombi ya ubinafsi. Unajua maombi mengi sahihi makanisani ni watu kujitakia tu. Wanajitakia mambo makubwa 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 makubwa. Tuombe kwa ajili ya waamini, tuache maombi ya ubinafsi. Hebrews chapter 10:23, hiyo ndio ya mwisho.
Ibrania 10:23. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu.
Unasoma Hebrews chapter
10:23.
Yes.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi
Tukiangaliana sisi kwa sisi
na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Endelea kidogo.
Wala Tusiache kukusanyika pamoja
Tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Yes. So tunaweza kwa ufupi tutasema kwamba tunahitaji kuomba kwa ajili ya makusanyiko. Haleluya. Tunaomba kwa ajili ya makusanyiko, wahudumu katika kanisa. Haleluya. Tunaomba kwa ajili ya makusanyiko, tunaomba kwa ajili ya wahudumu kanisani, wanaohudumia mwili wa Kristo, wanaohudumia kanisa la mahali, viongozi wa kanisa la mahali, tunaomba kwa ajili yao. So ni vizuri kuombea makusanyiko yetu. Haleluya. Tunaombea makusanyiko, ombea ibada za jioni, ombea ibada za Jumapili. Haleluya. Ombea waamini wenzetu mahali fulani wamekusanyika, omba kwamba wakapata kuona nuru ndani ya Kristo. Haleluya. So tunaomba kwa ajili ya makusanyiko na pia tunaomba kwa ajili ya wahudumu katika kanisa. Tunaomba kwa ajili ya wahudumu katika kanisa. Nafikiri tutamalizia hapo, tutakuja na hiyo ilikuwa part 11, tutakuja na part 12. Haleluya. Tutakuja na part 12, tutamega kidogo kidogo. Nafikiri ile itakuja, ile tutakuwa tunaangalia maombi na vitu. Tutakuwa tunaangalia part 12 tutakuwa tunaangalia maombi na vitu, maombi na vitu. Yaani wakati tunaomba na vitu hapo, ni vitu gani zinafaa tuombe kanisani. Haleluya. Maana leo tumezungumzia kuomba kwa ajili ya wenzetu, mwili wa Kristo.